Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Wanasema du, hilo kweli, lakini ni maoni ya kikosi kazi. Sasa niseme kwamba tumepokea, na kama mlivyoona ripoti yenu ina mambo kadhaa ambayo hata baada ya kupokea sisi kwenye serikali itabidi nasi tujipange vikosi kadhaa, wale watunga sheria, wale wa kuangalia mambo ya siasa, wa kuangalia mambo mengine, wa kuangalia mambo ya katiba. Inabidi tujipange vikosi kadhaa ndani ya serikali, na pengine tuje tuwaombe tena baadhi yenu kuingia katika vile vikosi vya serikali ili tuyafanyie kazi yale mlioyaleta. Kuna ambayo ni mepesi tunaweza tukayafanyia kazi haraka, lakini kuna ambayo lazima tukae tuangalie sheria zilizopo zina mapungufu yepi, wapi kuna mapungufu na tunayabadilisha vipi kutokana na maoni yenu. Lazima ifanywe hiyo kazi. Kwa hiyo sio jambo kwamba leo tumekabidhiwa kesho tunaanza kutekeleza maoni ya kikosi kazi, hapana. Lakini kikosi kazi kimetupa inputs, kimetupa mambo mazuri sana ya kuyazingatia na kuyafanyia kazi kwenye kazi zetu za serikali. Kwa hiyo kwa ufupi niseme tumepokea na tutayafanyia kazi. Na nikisema hivyo wananchi nao wanisikie kwamba tumeyapokea na tutafanyia kazi. Lakini nilikuwa naomba kwamba kama ingewezekana tungezirudufua hizi kopi nyingi tu tukazitoa katika dhana ile ile ya uwazi na ukweli, tukazitoa marekebisho ya kikosi kazi, lakini wananchi wakaelewa kwamba maoni ya kikosi kazi si mwisho, si amri kwa serikali kwamba lazima mfanye hivi kikosi kazi kimesema. Tutaitana tena tuangalie na hali halisi ndani ya serikali, lakini hali halisi ya sheria zetu nyingine pia, ili tuweze kuzifanyia kazi vizuri. Tumepokea maoni yote ya marekebisho ya sheria. Sheria za kurekebishwa ni nyingi, nataka kazi nzuri, nataka kama nilivyosema kuchambua kwanza sheria zilizopo, halafu tuone tutakavyoweza kurekebisha. Mengi ni marekebisho ya sheria, lakini tumepokea marekebisho ndani ya vyama vya siasa, na wenyewe nao wasiwe tu mahodari wa kuirekebisha serikali, lakini na wenyewe ndani tutizame, je, wanavyokwenda mambo ya usawa wa kijinsia yapo, mambo ya matumizi mazuri ya fedha yapo, mambo ya governance yakoje? Maana mwingine akishapata chama cha siasa anasema ni chake na sio cha wanachama, ni chake. Kwa hiyo na nyie nanyi nimefurahi kwamba katika kikosi kazi wengi ni wa vyama vya siasa, lakini mmeweza kujichambua na kusema tuangaliwe na sisi nasi tunakwendaje. Kwa hiyo ni kazi ya Jaji Mutungi na watu wake, tutawawezesha na wenyewe waweze kukaa wafanye hivyo. Self regulation ni jambo zuri, kujitathmini wenyewe na kujisema wenyewe ni jambo zuri, lakini lazima kuwe na mwingine pia anayewatizama mnaojitathmini mnaendaje. Ni jambo zuri kujisema wenyewe, lakini kuwe na mwingine anayewatizama. Je, mnajisema vizuri? Mnajirekebisha vizuri? Au mnafanya hivyo vizuri? Lazima kuwe na mwingine wa kuweza kuwatizama. Nakubaliana na asilimia 40 ya mambo ya jinsia ndani ya vyama vya siasa. Nakubaliana nalo kabisa, kuanzia kwangu, na nadhani mimi ndio mzuri zaidi kuliko wote, na wengine wote lazima tuende katika misingi hiyo. Pia lile la makundi maalumu nakubaliana nalo. Ruzuku, hili la ruzuku nitaliunganisha na mambo mengine, bajeti iongezwe, bajeti ifanyweje, ruzuku ifanyweje. Yamependekezwa mambo mengi ambayo yanaleta athari ya gharama kwa serikali. Sasa tutakwenda kutekeleza yale ambayo ukiyatekeleza impact yake ni kubwa, athari yake kwa jamii ni kubwa, tutayatekeleza haraka. Haya mengine yanayohusu gharama, ndugu zangu, itategemea na hali ya uchumi, hali ya mfuko wetu wa serikali ilivyo. Kwa mfano ruzuku kwa vyama vya siasa itategemea hali ya mfuko ilivyo. Tutatoa ruzuku, lakini sasa mgao ukoje itategemea. Kama kugawana kwa misingi hii ambayo imeletwa na kikosi kazi, Basi itabidi mfuko ni ule ule uwe converted kwenye ugeuzwe sasa kwenye mpango huu ambao mmeusema. Hatuwezi kusema tunaongeza pesa zaidi kwa sababu ni masuala ya budget. Budget kwa mwaka huu ilishapita, tunaangalia mwakani, na pengine hata utekelezaji wake huenda ukaanza kwa bajeti za mwakani na sio bajeti hii. Hii ni wazo tumelipokea, tutalifanyia kazi. Bajeti kwa msajili wa vyama ni sawa, tutaliangalia. Masuala ya matumizi ya teknolojia kwenye tume ya uchaguzi muhimu. Bahati nzuri tumefanya hivyo, lakini tutaendelea kuangalia teknolojia gani ni rafiki zaidi, ni wazi zaidi, wananchi wataridhika na ipi, ili teknolojia inayotumika iweze kutoa yale matumaini ambayo watu walikuwa wanayatarajia.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.